Kwenye line ya simu tupo na meneja wa TP Linda Ndawana Kawekamo ambaye yeye ndiye ambaye anasimamia logistics zote za timu kufanya mazoezi, lakini pia anafuatilia taratibu zote za upatikanaji wa uwanja.
Na kesho kama tutacheza hivi hivi sawa. Kama na kesho tutacheza hivi hivi basi sawa, na kesho inabidi tucheze hivi hivi.
Meneja, tumeona katika mtandao wenu wa Instagram mmeposti ya kwamba mnafanya mazoezi gizani. Kunani katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Pilipili kimsingi kama inavyotambulika kwa mujibu wa kanuni zetu za zilizotolewa na bodi ya ligi, timu mgeni lazima afanye mazoezi siku moja kabla ya siku ya mchezo kwa muda ule ule ambao mechi yake inatakiwa ichezwe. Kwa hiyo sisi kama wageni tuliweka utaratibu wa kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja huo wa Mkapa, na kimsingi tumeingia pale saa 1 kasoro kama dakika 10. Inatakiwa tuanze saa 1, lakini bahati mbaya tumefika mazingira ya kufanya mazoezi yakiwa sio rafiki. Uwanja ulikuwa haujawashwa taa muda huo, kama unavyojua saa 12:50 Dar es Salaam ni giza.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tulifanya juhudi za kumtafuta meneja, kwa bahati nzuri meneja tukampata, lakini alituambia hakuwa na taarifa kama tunaenda kufanya mazoezi siku hiyo. Kwa hiyo mimi nilijaribu kumwambia bwana, kanuni zinasemaje? Akasema kanuni zinasema hivyo, lakini ni vizuri pia tukapewa taarifa. Na sisi tulikuwa na vikao leo, anasema walikuwa na vikao mchana wote mpaka saa 9, na baadhi ya viongozi wa Yanga hawakupewa taarifa kama tunaenda. Ndio maana hata uwanja wenyewe haukuandaliwa, kwa sababu tumekuta uwanja haujafyekwa, lakini pia mistari ya uwanja alama zile hazipo. Kwa hiyo kwa sisi tukaona alama sio issue, cha msingi ni taa, tuendelee technical bench. Makocha akaanza kuandaa vifaa kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya mazoezi, kitu ambacho wamefanya, lakini mpaka kufika saa 1:10 taa zilikuwa hazijawashwa. Kwa sababu ni giza imeshakuwa kubwa sasa, mwalimu akaona hakuna haja ya kuendelea na mazoezi, akasitisha ili timu sasa ikapumzike, ijiandae na mchezo kesho yake.
Hii imewaathiri kiasi gani kuelekea mchezo kesho dhidi ya Young Africans?
Unajua kimsingi ni lazima watu waufili uwanja. Kwa hiyo tulitegemea uwanja wautumie. Kama unavyojua msimu mzima uliopita uwanja haujatumika na wachezaji wengi hawajatumia uwanja wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha busara sana na kizuri kwa wachezaji kuufili ule uwanja, kujua wakipiga mpira unakuwa na spidi kiasi gani na nini. Kwa hiyo tunaamini hatuwezi kuwa na effect kubwa sana kwa sababu timu imeandaliwa kwa ajili ya kupambana, na hiyo ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Tunaamini athari zitakazokuwepo ni za kawaida. Sisi hatuwazi sana ambacho kimetokea, tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Na nyinyi hamji na ile hatuchezi kwa sababu ya mazingira hayo. Maana yake tumeona msimu uliopita kulikuwa kuna kauli ya hatuchezi kutokana na mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa na scenario kama hii.
Sisi hatuwezi kuja na kauli za kuchezi. Kimsingi ni situation ambayo haikutufurahisha, na tunaamini hata viongozi wanaosimamia mpira wataweza kulisemea vizuri hili, kwa sababu ni taratibu ambazo zimewekwa kikanuni, lakini ambapo haikutimizwa, sisi hatuwezi kusema tucheze. Timu imeandaliwa muda mrefu, dakika 30 au 40 au saa nzima ambayo tungetrain hapa, haziwezi kusema zatuathiri kiasi hicho. Tuna vijana ambao wako vizuri wenye hali na mechi hiyo, kwa hiyo sisi tunaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi kesho.
Wamewasha taa lakini mpaka mnaondoka ama ilikuwa bado?
Sasa wakati timu inaondoka ndio taa zinawashwa. Sasa timu, mwalimu alishasitisha mazoezi, timu inaondoka, unawasha taa, kimsingi hawezi kurudi. Kila kitu lazima kiwe na programu yake.
Nikushukuru sana Ezekia kwa ushirikiano wako, na kama kuna jambo lolote sawa.
Amina, amina.
Tutalindima tu hivyo hivyo kesho.